Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, nataka leo tujifunze juu ya ndoto 8 kwamba shetani ameshindwa vibaya sana mbele yako. Shetani ameshindwa vibaya sana mbele yako. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11, anakuambia hivi kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Lakini pia maandiko yanakuambia hivi kwamba mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Nataka nikwambie kwamba unapokuwa umeota hizi ndoto, chukua hatua ya kiimani, zidi kumtanguliza Mungu, lakini pia zidi kumshukuru kwa sababu anakuwa amekuepushia mambo ambayo yanalenga kuharibu maisha yako. Ndoto ya kwanza ni ndoto pale adui anaposhindwa kushindana nawe. Ulishawahi kuona upo ndotoni na adui anashindwa mnapokuwa mnashindana? Ishara ya kushindana na adui ni ishara ya kuvaa zile nguvu za Mungu ili kupambana na shetani. Ndio maana ukifuatilia maandiko matakatifu wa Efeso sura ya 6:10 hadi 20, anakuambia hivi kwamba vaeni silaha zote za rohoni ili mpate kuzipinga hila za shetani. Ndio akawa amesema kwamba vaeni chepeo ya wokovu, vaeni upanga ambaye ni neno la Mungu, lakini pia anakuambiaje kuwa na ngao ambayo ni imani. Kwa hiyo unapoona unamshinda adui kwenye ulimwengu wa roho, jua kwenye ulimwengu wa mwili ameshaanguka, ameshateketea na hana mamlaka tena juu ya maisha yako. Na ndio maana ukifuatilia vizuri kwenye maandiko matakatifu, ukisoma kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 17, mwenyewe amekwambia kwamba ishara hizi zitaandamana na wale watu waaminio, kwa jina langu watakemea pepo, kwa jina langu wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, kwa jina langu watakunywa kitu cha kufisha watu kufa, watakanyaga nyoka, na kwa jina langu watanena kwa lugha mpya. Kwa hiyo unaona hayo mamlaka yote ni kwa ajili ya kumshinda shetani ili asiwe na mamlaka juu ya maisha yako. Lakini ndoto ya pili ni pale adui anapokuwa mnyonge na kushindwa kukushambulia. Ushawahi kuona kwenye ndoto adui anakosa nguvu kabisa? Ukiona adui amekosa nguvu kwenye ulimwengu wa roho, jua kwenye ulimwengu wa mwili ameshashindwa na hana mamlaka yoyote ya kufanya chochote kwenye maisha yako. Watu wengi hapa duniani huwa hatujui ishara za pale adui anaposhindwa, lakini unapoona adui amekuwa mnyonge ndotoni, basi jua Mungu ameshakushindia. Lakini ndoto ya pili, ya tatu ni unapoamka ukiwa na furaha na amani toka moyoni. Ulishawahi kuona asubuhi unaamka hujachoka, asubuhi unaamka una furaha, unashangaa unaamka una mawazo mazuri, una mipango mizuri, unajikuta kwamba stress kwa ghafla zinaondoka. Stress zinaondoka. Nikiwa na maana gani? Inawezekana ndotoni uliota mambo mazuri, au hata kama hujaota, lakini asubuhi yako imekuwa asubuhi yenye furaha, yenye amani. Ndio maana maandiko yanakuambia hivi kwamba Yesu akamwambia, nawachieni amani, nawapeni amani yangu, maana amani niwapayo mimi ni tofauti na kama dunia iwapavyo. Kwa ukiona umeamka una amani, jua hiyo ni amani ya Kristo ambayo si dunia inaweza kukupa ile amani. Najua kwamba uwepo wa Mungu upo kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya nne ni uwepo wa Mungu unakulinda na mabaya. Uwepo wa Mungu unakulinda na mabaya. Ukishaona kwenye maisha yako uwepo wa Mungu unakulinda na mabaya, una uwezo wa kushangaa mabaya ya kutokei, au unashangaa ndotoni, unashangaa umezingirwa labda na simba na hakuna adui anaweza kukushambulia. Unashangaa ni ndotoni kuna mtu labda anakusaidia. Hao wote ni malaika wa Bwana ambao wanakuwa wanalenga kwamba giza lisiweze kukusumbua wala kukuumiza wala kukutesa. Lakini tano, unashangaa kwamba unapoua mnyama au kiumbe cha ajabu ndotoni. Unapoua mnyama au kiumbe cha ajabu ndotoni. Nataka nikuulize, je, ulishawahi kuomba? Ulishawahi kujikuta kwamba upo kwenye kanisa, au ulishawahi kukuta kwamba upo ndotoni unashangaa unaua kiumbe cha ajabu?
Ulishawahi kuona kwamba kuna kitu kilitaka kukushambulia kwenye ndoto lakini ukajikuta umekiua? Ni mtu, ni kitu au ni jambo lolote limetokea? Ukiona hivyo, jua mkono wa Mungu uko upande wako na baraka zake zinataka kukukomboa na kukubariki. Lakini pia kitu ambacho ni cha msingi uweze kukielewa ni kwamba unapoona umeshindana na mnyama au umeshindana na kiumbe kimeanguka mbele yako, jua Yesu Kristo amekushindia dhidi ya maadui kwenye ulimwengu wa mwili wanaokuwa wanalenga kuharibu maisha yako, uchumi wako, biashara yako, lakini pia na kuharibu huduma yako na nguvu yako ya kiroho. Lakini ndoto ya sita ni pale mnyama wa kiroho anashindwa kukugusa. Unashangaa ni mnyama wa kiroho ndotoni, labda ni mbwa, unapita karibu na mbwa lakini mbwa hawezi akakufanyia chochote. Unapita karibu na simba, simba hawezi akakufanya chochote. Unapita karibu labda na mdudu hatari, labda ni nge, nge hawezi akakufanya chochote. Yaani unashangaa kwamba hata nyoka hawezi akakung'ata, kwa sababu kuna watu unaweza ushangae nyoka, unaota nyoka anakung'ata, lakini unapoota nyoka anakupita tu, wala hakuna chochote wala dhara lolote la kuweza kutokea. Jua unao ulinzi wa Mungu na giza limeshaanguka mbele yako. Lakini saba, unashangaa pale risasi au silaha yoyote umechomwa au imerushwa kwako, lakini haikuweza kukutoboa au kukuletea madhara yoyote. Au unakatwa panga lakini unashangaa huvuji damu wala haumii. Au unapigwa risasi lakini risasi zinadondoka haziwezi kukudhuru wala kuharibu maisha yako. Ulishawahi kuona kwenye ndoto unashambuliwa, lakini mbali na kushambuliwa hakuna madhara yote yanatokea? Ukiona hivyo, jua shetani ameshindwa, ina maana ule mpango umeharibika. Inawezekana kwenye ulimwengu wa mwili kuna watu hawalali, hawasinzii, wakiwa wanakufuatilia ili wakuangushe, wakuumize, wakutese, wakuharibie familia, maisha yako. Lakini leo naomba kwa jina la Yesu, kila silaha itakayofanyika juu yako lazima iangamie kwa jina la Yesu. Lakini ndoto ya nane, unapopigana na adui ukamshinda. Nataka nikuulize, je, ulishawahi kuota ndotoni unapigana na adui unamshinda? Je, ni nini kilitokea? Ukiona adui umemshinda rohoni, jua mwilini hana mamlaka tena. Maisha ya watu wengi hapa duniani wanaoumwa, wanaokosa afya, wanaopachikwa magonjwa, familia zao zinazoanguka, kazi zao zinazoharibika, ukifuatilia vizuri ndoto zao ni watu ambao waliweza kuharibiwa kupitia ndotoni. Kwa hiyo unapoona umemshinda adui ndotoni, jua kwenye ulimwengu wa mwili hana mamlaka, hana uwezo na aweza akafanya chochote kwenye maisha yako. Leo anza kumtafuta Mungu, anza kujirudi kwa Mungu, anza kumtanguliza Mungu, anza kumshukuru. Tumia kitabu cha Zaburi ya 100, 113, 117, 148 na 150. Ukamshukuru Mungu na ukamwambia Yesu, asante kwa kuwa umenilinda, umenigusa, umelinda maisha yangu, lakini pia umenifanikisha na umenipa nguvu ya kuwashinda maadui kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nikutakie siku njema. Mungu azidi kukufunulia na kukupa neema na ndoto njema, na adui asiwe na mamlaka juu ya maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.